Kwenye short code story tuko na Rayvanny ambaye ameamua kumchokoza rafiki yake, lakini pia ni moja ya msanii mwenzake ambaye ni Marioo Totobadi, baada ya kuweza kutuma kwenye WhatsApp picha ambazo alikopo yeye pamoja na ex wake Paula. Sasa hii imeweza kuleta picha ambayo nafikiri Marioo ameweza kujisikia vibaya sana na kufikia hatua ya kuweza kuandika ujumbe huo kupitia Insta story kwamba bro, futa picha ulizotuma WhatsApp. Sasa bwana, imekuwa ni moja ya issue ambayo Rayvanny bwana, tunajua kwamba sometime ni moja ya mtu ambaye anapenda sana utani. Kwa hiyo kwa upande fulani huenda kwake yeye alichukulia utani, lakini Marioo ameweza kuchukulia serious sana na kumuomba afute picha ambazo alituma WhatsApp, yani bila hata kufika mbali au pia bila hata kujibishana maneno mengine ambayo huenda yakasababisha ugomvi. Lakini issue ndo hiyo ambayo Rayvanny ameamua kutuma picha ambazo yuko yeye pamoja na Paula, yani kumtumia ex wake. Sasa sijui alikuwa na mpango gani au alikuwa na maana gani.